Wambo walikuwa wanne hao.
Ehe.
Walikuja special kumtazama, yani kujiridhisha kuna mchezaji wa klabu ya Simba Sports Club wanataka kumnyofoa.
Mwingine tena
Mwingine tena.
nani?
Huyo mchezaji, haya mambo kwanza na hifadhi.
Umtaji leo?
Lakini mtayasikia kama dili likiwa done deal.
Kabla hata msimu hujaanza.
Yaani kabla msimu hujaanza tena ni wako tayari kutoa hela ndefu sana. Hata takriban dola milioni 1 wako tayari.
Labda utung'ate sikio, labda anacheza eneo gani?
Dola milioni 2 wako tayari. Huyo ni kiungo mshambuliaji. Na kuna wakati mwingine ilikuwa jana kila anapofanya udambu udambu watu wakimshangilia, mimi nazidi kuumia, mama yangu msimshangilie huyo.
Anaondoka.
Jamani, msimshangilie huyo mtu jamani, ya watu wako jukwaani.
Wanamchomoa huyu.
Watu wako jukwaani wamekaa namna hii, naambiwa Waarabu. Tunaona bwana
Nani huyo? Basi. Kuna mtu alikuwa anashangiliwa jana.
Haina haja kusearch.
Huyo ulomtaja?
Wameshangiliwa wengi.
Wewe mwenyewe ushamjua.
Basi.
Wameshangiliwa wengi sana jana. Wamba amekuja pale kutoka Qatar. Timu kutoka Qatar, Sheikh.
Alitokea sabu eh?
Sio Misri.
Alicheza mechi kuanzia mwanzo alianza.
Huyo mtu?
Alianza.
Alianza.
Alianza ndio shamjua.
Full suit hiyo naambiwa, tai shati nini naambiwa full suit naambiwa mtu. Wamba ametoka za Qatar naambiwa ameingia jana. Mimi sina, mimi najua na swaiba yangu moja anaishi Qatar kule.
Wewe si ushapita kule?
Kwa hiyo mpaka wale watu wako pale airport ananitumia picha zao. Bana watu ndio hawapo wanakuja. Shona bwana.
Da.
Na Qatar kuna timu jua takriban timu zao zipo kama 11 hivi Qatar. Timu 11 zipo Qatar. Na timu kubwa ni Al Sadd. Huwa ndo Wamba Ar-Rayyan. Chukua mnakupa.
Al Sadd, Ar-Rayyan.
Wewe Ar-Rayyan hiyo Al Sadd ndio timu ya Xavi.
Ndio.
Na huyo mchezaji au makala kuna mchezaji ambaye ni ana asili ya Tanzania. Yeye ndio aliwalengesha hiyo club.
Sa
Hiyo club kwamba nendeni huyu mtu ndio kiumbe.
bwana.
Kwa hiyo walipomuona kule sasa akasema leo tunakwenda kwa sababu ndio siku yao kabisa, ndio sherehe, tukaangalie huyu mtu hii tujiridhishe, afu jambo tumalizane liwe done deal.
Afu huyo mtu bwana kama alijua kaupiga.
Huyu mtu silijua. Basi mimi jana kile akikata zile keki zile.
Alitonywa.
Na mama yangu, mama yangu.
Momo.
Anaondoka.
Mama yangu, yeye itakuwaje?
We Momo wewe.
Naam, naam.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba yani wakiweka mzigo jamaa anaweza akaondoka.
Kaka.
Ah, mimi sio
Kaka.
Dada.
rekebisha kwanza, mimi sio kaka.
Samani.
Au wewe nimevaa
Bwana.
Take radhi bwana.
sketi bwana. Kaka gani bwana?
Nimechanganyikiwa. Unajua mimi nawaza.
Yaani unajua, yaani huo mpunga uliowekwa mpaka kachanganyikiwa.
Nimevaa sketi ananiita kaka.
Unajua binti,
Ah, Momo
Anakuita kaka.
unajua mimi nawaza, yani sasa itakuwaje mfano na huyo ndo labda watunyofolee.
No. Kwa sababu ligi haijaanza ujue.
Ligi ijaanza, alafu sasa ukiangalia ndio mtu pekee aliyobakia kidogo at least, yani
Mpishi.
unajua Asa ndio wasema watunyofolee itakuwaje huyo mtu.
Da.
Na wamba unajua mpaka wametoa nchi hii. Unajua kama wakati alijua ukitaka kutoka cha kwanza kabisa lazima ukae karantini, yani ukitoka ukirudi ukae karantini wiki mbili.
Ndio. Wiki mbili.
Kwa wamekubali kukaa karantini, yani kwamba sisi tunaenda Tanzania tukae karantini.
Wako tayari. Roho safi. Tuweke karantini.
Hata tukae karantini lakini huyu mtu tukamalizana naye. Sheikh done deal. Yani mambo madogo tu.
Bwana, mimi niliwaambia. Wanakuja kutafuta soko tu hapa bwana.
Mimi nakwambia Sheikh, aje.
Si tunakoma wapi? Hizi njia tu.
Kwa hiyo sio mbongo.
Mbongo wapi wewe?
Wasema?
Sio mbongo.
Wewe bwana acha fikra zako.
Inakera.
Ndio jana nimekaa naangalia nikasema mimi leo sizungumzii masuala ya Swi Simba Day wala nini. Hii simanzi ilikuwa nao kubwa. Nawaza kimnyofole mtu itakuwaje?
Nani kwani?
Sitakuwa kama watu ambao za mabaharini, najua kani mfupi nani mrefu nne.
Basi Momo na wewe tugaie kidogo.
Wewe si umtaje tu.
Amna mtu simtaji ila mtasikia. Jambo likiwa tayari mtasikia tu.
Kanuti!
Sababu hela ndefu.
Kwa majina naitwa Omar Kasim Yahaya Chasamba.
Kanuti, Kanuti, Kanuti.
Mimi ni fundi makenika au fundi mkuu.